Naam, naam. Asante. Masala ya kuhusu kuinua mikono ndani ya swala,
Baada ya sala.
afwan, baada ya swala. Asante. Masala ya kuinua mikono baada ya swala, afwan, nakusudia masala ya kuinua mikono baada ya dua yamegawanyika vipengele vitatu. Kuna zile dua ambazo mtu anapendekezwa kuinua mikono, hapana, baada ya dua, wakati wa dua, wakati wa dua kuna dua ambazo mtu anapendekezwa kuinua mikono anapoomba. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yastahi min abdihi, Allah anaona haya kwa mja wake akiomba dua akarufaisha mikono, kumrejesha bila kumkubalia. Yaani ukiombaga tu mikono yako, ukiombaga dua ukainua mikono yako, tena mikono suna ni kuifunga, sio kuiacha, kuifunga. Kuna watu wanaombaga dua wameacha mikono, hiyo sio sunna. Unataka vianguke hapa katikati, kwamba dua inabidi ufanye, ufunge ile mikono. Allah anasikia haya kukurejesha bila kukupa dua yako. Kwa hiyo dua zote au dua nyingi ambazo Mtume alikuwa anainua mikono usiache, kama dua ya witri na zinginezo. Hilo ni jambo. Sehemu nyingine hata dua ya kuomba mvua pia. Na kipengele kingine, kuna dua ambazo umeachiwa uhuru, ukitaka uinue, ukitaka usiinue, kama dua za kwenye kikao, ukitaka kuinuka hapa, dua ya baada ya swala, dua ya adhana na zinginezo. Na kuna sehemu ya tatu au kipengele cha tatu ni dua ambazo ni makosa, bali ni bid'a kiinua mikono, kama dua ya Ijumaa, pale penye imamu yuko anaomba dua ya Ijumaa, anataka anamaliza khutba, usiinuage mikono, ni bid'a. Kuinua mikono ni bid'a, uzushi. Mtume hakuwahi kuinua hata siku moja, na maswahaba hawakuwahi kuinua, bali maswahaba walikuwa wanakaripia watu wakiinua. Na hii ni dalili kubwa kwa wale watu wanasemaga kwamba bid'a ni kile kitu ambacho kinapinga sheria. Swali linakuja, kuinua mikono kwenye dua inapinga sheria? Bali ipo hadithi inapendekeza kuinua mikono. Kwa hiyo bid'a sio kitu ambacho kinapinga sheria, bali bid'a ni kitu ambacho Mtume hakufanya sallallahu alaihi wasallam wala maswahaba, na walikuwa na uwezo wa kukifanya na hali imeruhusu wakifanya, wakakiacha. Na baadhi watu wanasema basi ndege ni bid'a, kupanda ndege, gari ni bid'a. Wewe shay, ona elimu yako chache. Taarifa ya bid'a sio hiyo. Kitu chochote ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kukifanya akakiacha kukifanya, na hali ilikuwa inaruhusu kifanyike, wakakiacha, bid'a. Hiyo ni sehemu ya kwanza, hii dua ya Ijumaa. Na sehemu ya pili, baada ya swala ya faradhi, kama zile dua zako baada ya swala ya faradhi kwa dua, naam, lakini usiinue mikono, usiinue mikono. Naam, ukiwa utaika zako umemaliza sala faradhi, ukafanya dhikri zako, ukaomba dua zako, ukasali sunna, ukahitaji kuomba dua zingine, hapo unaweza kainua mikono, hapo unaweza kainua mikono, haina tatizo. Ni zile dua za baada ya swala. Na sijui kama mtu sasa atafanyaje, mtu alifanyaje? Yani manake alisali kisha baada ya sala faradhi, badala ya kuomba dua akasali sunna kwanza. Kawaida inakuwaga dua unaiomba baada ya sala faradhi ndio bora, kwani kwa sababu dua inaendanaga sana na baada ya ibadatun jalila, baada ya ibada tukufu ndio unaombaga dua. Wewe huoni baada ya Qur'ani wanasoma ile dua ya hitma ya Qur'ani, ndio sehemu ya kukubaliwa dua. Ukifanya ibada jalila ndio naomba dua, ibada nzito. Anas bin Malik alikuwa anakusanya familia yake, akimaliza kusoma Qur'ani anaomba dua ya kumaliza Qur'ani. Sunna hiyo, sio bid'a, kwa sababu Anas ni sahabi. Abu Hanifa alikuwa anajitahidi kuomba ile dua Yani alikuwa anajitahidi amalize Qur'ani usiku ule, wakati Allah anashuka kwenye mbingu za dunia anasema mwenye kuomba yuko wapi nimkubalie dua yake. Ndio Abu Hanifa alikuwa akisoma Qur'ani, anasoma Qur'ani, akitaka kufika, akifika ile juzu zile za mwisho mwisho, anategeza panabaki saa 3 za usiku kuisha au alfajiri kuchomoza, ndo anasimama anasoma dua, anasoma juzu zilizobakia, anamalizia ya mwisho, anaomba dua ya hitma. Na sala ya faradhi ni nzito, ukimaliza sala ya faradhi ndio unaomba dua, na ukimaliza swala ya sunna ukiomba dua ni sawa, kwa sababu sala ya sunna ni ibada, lakini haifikirii faradhi kama kisi mnaona nyinyi wenyewe. Na swaumu unaomba dua pale mnapomaliza swaumu. Ndio maana dua ya siku ya Eid inakubalika sana. Mnamaliza kuswaumu Ramadhani, ile Eid ndogo pale uwanjani watu walikuwa wanakalia tu kupiga piga stori na furaha, sawa, sio vibaya, lakini pale ni nafasi ya dua inakubalika. Na ndio maana Allah aliweka habari za dua baada ya swaumu, kwenye wakati wa Eid. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ili mumalize idadi ya Ramadhani kisha mukabiri Allah, ndio wakati wa kumkabiri. Yani maana yake chunguza sana, baada ya ibada jalila panakuwa dhikri, kisha baada ya dhikri, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ndio pale Ijumaa, Allahu akbar, Allahu ndio fasi yake. Kisha malizaga ibada tu tukufu, Ramadhani imeisha, mkabirini Allah, na mkimaliza kumkabiri ombeni dua. Allah ndio akajigamba akasema, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, waambie mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'an, na jibu dua ya mwenye kuniomba. Na hija pia, na hija Allah amesema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat. Baada ya kuzungumza hija kisi inavyofanyika, mwishoni akasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mdhukuruni Allah siku za mwisho mwisho, ndio hiyo dhikri na dua. Faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi. Kisha kabla ya hiyo aya akazungumzia habari za dua, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Allah analaumu watu baada ya hija, kuna watu wanakimbilia kwamba dunia dunia tu, akhira kumbe hawana fungu. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Lakini watu wazuri ni wale baada ya hija wanaomba Allah awape dunia na akhira na awakinge na adhabu ya jahannam, adhabu ya moto. Sio nasikia? Yani baada ya hija ni wakati wa kuomba dua sheikh. Baada ya swaumu ni wakati wa kuomba dua, na baada ya swala Allah anasemaje baada ya swala? Fa idha qadaytum salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idha tuma'nantum fa aqimu salata inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Mkimaliza swala mdhukuruni Allah, muwe mmesimama, muwe mmelala, muwe mmekaa. Ndio pale penye usiku alfajiri unaweza kusali, uko na usingizi mwingi, unaweza kusali alfajiri, mdhukurie Allah hata mkitanda. Au ndo pale mtu unaweza kusali lakini unataka kurudi kazini haraka haraka, mdhukuru Allah huko unatembea unaenda kazini au uko unafanya kazi, lakini ukimdhukuru Allah umetulia chini, ndio vema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaomba dua sana, anaomba dua baada ya sala na zaka. Ulama wakapendekeza ukienda kutoa zaka, enda kujitolea mwenyewe, kwa sababu zile dua za wale unaowapa zinakubaliwa baada ya zaka Sheikh. Na Allah akamwambia Mtume, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim, chukua zaka zao ili watakase kwazo, uwaombee tu, wasalli alaihim, sio kuwasalia, kuwaombea dua. Kwa hiyo tupo Islam, baada ya ibada tukufu ndio unaomba dua, ndio inakubalika. Kwa ushahidi wale watu wa pangoni watatu waliposhukiwa na kile kijiwe kikaziwia ule mdomo wa pangoni, mlango wa pangoni, wakahakikisha tunakufa. Walifanyaje? Waliomba dua kwa vitendo vyao vizuri. Mmoja akasema, Allah, Mimi nilikuwa na wazazi wangu na watoto, nilikuwa natanguliza wazazi wangu huduma yao kabla ya watoto. Kama nifanya hili jambo kwa sababu yako Allah, tutolee hali. Allah ka kisukuma kijiwe kidogo kiwango cha wenyewe kuona nje, wanapata hewa na wanapata mwanga. Na hii ni dalili kwa wanaume, wazazi wenu wanatangulia wake zenu watoto zenu. Wale wanaume ambao anakalia mke wake na watoto, anamsahau mzazi wake, wasikize habari vizuri. Na mwingine akamwambia Allah, mimi nilikuwa na binamu yangu katika wanawake nilikuwa nawapenda yeye, kila siku nilikuwa natamani tufanye uchafu wa zinaa, lakini anakatalia. Siku moja akakoromewa, anahitaji, na mimi nilikuwa na pesa, niko na mali, niko na kazi nzuri. Akaja kuniomba, nikamwambia nitakupa mpaka na wewe ukinipa. Aliponikubalia, nimesha kila kitu kishakuwa sawa, nishamvua nguo. Akanikumbusha, usifungui pete ambayo si halali yako Abdallah. Nikakumbuka, imani kaniingia, nikamwacha, nikamsalimisha, nikamwambia chukua utakacho katika shida zako za kidunia hapa ndani kwangu, na ulikuwa naomba chukua mali na nini, lakini nimekusamehe. Allah, kama nifanye hivi kwa sababu yako, tuondolee hali yetu. Ikasukumwa kijiwe kidogo, wakaona hali nzuri zaidi, wakaona mwanga mkubwa, wakapata hewa kubwa, lakini hawawezi kutoka. Mwingine akafika na malizia, Allah, mimi nimekuwa nimemtumikisha mtu, nilipomtumikisha mtu alipokuja kuchukua ujira akaukataa ujira wake, nikachukua ule ujira nikaukuza. Zizi la mbuzi ndo hilo. Siku alipokoromewa, alipokuja kuchukua ujira wake, akamwambia hili zizi la mbuzi lote ni la kwako. Kweli akachukua vyote. Allah kani nifanye hili jambo kwa sababu yako, tuondolee hali yetu. Na hiyo watukufu wa Kiislamu ni dalili kwamba mtu akikuwekesha kitu chake, amana yake, au akakukopesha deni, ukachukua ile deni lake likakufaidikia, ukampa zaidi ya jinsi alivyokukopesha bila makubaliano, ni ruhusa, sio riba. Lakini kwenye benki imekuwa ni riba kwa sababu ni makubaliano. Lakini ikiwa kama sio makubaliano, mtu alikupa dala zake dala 1,000 au dala 2,000, ukaenda ukafanya biashara, biashara ikakubali, kanunua gari ya kwanza, ya pili, akaja kukuomba zile pesa zake, ukampa, bwana, chukua hii gari moja hii. Mimi nakopeshaga dala 2,000, ile pesa yako imeleta baraka. Hii gari hii gari sokoni ni dala 5,000 hii, chukua. Hiyo ni ibada jari. Allahu a'lam, Allah yajua.